Katika somo la siku ya leo, ningependa tuende kujifunza vitu gani ambavyo mtu unapaswa kuweza kuvizingatia kabla kuwekeza fedha yako katika eneo fulani ambalo unaona itakuletea matokeo mazuri zaidi ya ile fedha ambayo umeweza kuwekeza. Na somo hili nimeamua kulichagua katika somo kwa sababu najua kuna idadi kubwa sana watu ambao wanakumbana na tatizo hili la kushindwa kuweza kuelewa vitu gani ambavyo wanapaswa kuweza kuvizingatia haswa kwenye fursa fulani kabla kuweza kuwekeza fedha zao. Sasa inabidi uweze kuwa makini kama unasikiliza, inabidi uweze kuwa makini kuweza kunisikiliza ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvizingatia kabla kuweza kuwekeza fedha yako sehemu yoyote ile, kwa sababu vitu vitakusaidia sana sana uweze kuepuka na ile kupoteza fedha katika fursa ambazo unakuta sio sahihi, lakini vile vile kuweza kuwekeza fedha katika maeneo ambayo sio sahihi vile vile, na ilingali inawezekana umeambiwa kwamba inaweza kukupa mrejesho mzuri au unaweza kupata matokeo mazuri katika uwekezaji wako wa fedha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho inakupasa uweze kuzingatia kabla ya kuweza kuwekeza fedha yako katika sehemu yoyote ile, tunasema kwamba hakikisha unajifunza kile ambacho unataka kwenda kuwekeza, kwa sababu siku zote hauwezi kuwekeza fedha katika sehemu ambazo kupa mrejesho wote mzuri, kwa sababu unaposema kwamba kuwekeza, ina maana unategemea uweze kupata kitu fulani cha ziada tofauti na kile ambacho umeweza kuwekeza. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri kabla ya kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kusema kwamba basi na mimi ngoja niwekeze fedha yangu sehemu fulani, uweze kuelewa lile eneo vizuri zaidi. It doesn't matter mtu anaweza kuja kuambia kwamba hii eneo ni zuri namna gani, lakini you have to make a research. Fanya research, fanya uchunguzi uweze kuelewa biashara, fursa ambayo umeweza kushirikishwa na kwamba uweze kuwekeza fedha. Idadi kubwa watu tunakuwa ni wavivu wa kuweza kuchukua hatua kuweza kufanya research katika fursa mbalimbali kabla ya kuweza kuwekeza fedha zetu, na ndio maana mwisho wa siku tunaishia kupoteza fedha zetu, na tunasema kwamba watu fulani wameweza kutudhulumu, watu fulani wameweza kututambulisha kitu ambacho sio sahihi, lakini kumbe sisi wenyewe hatukuwa makini katika hatua za mwanzo kuweza kufanya uchunguzi katika fursa au biashara ambayo tunaweza kushirikishwa. Kwa kabla ya kuweza kuwekeza fedha yako, hakikisha unajifunza kile ambacho utakwenda kuwekeza. Kujifunza ina maana fanya research, elewa kile ambacho utaweza kuwekeza fedha yako. Ni kitu ambacho ni muhimu sana sana katika uwekezaji wa fedha yako. Namba mbili, tunasema kwamba kuwa na mipango ya kitu ambacho unaenda kukifanya. Baada ya kuweza kuelewa biashara au fursa ambayo utaweza kuwekeza fedha yako, jaribu kuweza kuwa na mipango. Mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Jaribu kuweza kuwa nao katika ile biashara. Lengo lako ni lipi unapowekeza hiyo fedha yako katika hiyo biashara, katika hiyo fursa? Lengo lako sana sana ni lipi katika uwekezaji wako wa fedha katika ile biashara, katika ile fursa ambayo unaweza kushirikishwa? Kujaribu kuweza kujiwekea mikakati au malengo au mipango katika sehemu ambayo unataka kuweza kuwekeza fedha yako, kusudi kusaidia kuweza kuelewa kwamba unapowekeza fedha yako unawekeza kwa sababu gani. Ni kwa sababu gani fedha yako inaenda kufanya kazi au unaiwekeza katika biashara fulani, au ni kwa sababu gani fedha yako inawekeza katika fursa fulani. Jaribu kuweza kuwa na mipango ya muda mrefu na muda mfupi katika kitu ambacho utafanya, kusudi itakusaidia katika kile kitu ambacho utakuwa unakipata uweze kujua utakidirect wapi. Kama either unawekeza katika biashara fulani kwa lengo la kuweza kuonyesha biashara nyingine, weka mipango, kwa sababu ile kujifunza na kuweza kuelewa ile fursa ina maana moja kwa moja lazima uweze kujua kwamba ninavyowekeza fedha yangu hii kila mwezi au kila siku au kila wiki itakuwa inaniingizia shilingi ngapi. Sasa katika kile kiwango ambacho mategemeo yako, projection yako ambayo utakuwa unakiingiza, kiwekee mipango. Mipango yako itakuwa ni ipi? Au kusudi lako katika kile kiwango ambacho utakuwa unakiingiza itakuwa ni ipi? Je, utakirudisha katika hiyo biashara, katika uwekezaji wako, au utakitumia kile kitu kuweza kwenda kuanzisha biashara nyingine? Kwa hiyo lazima uweze kuwekea mipango ya kitu ambacho unaenda kukifanya, kwamba nitaenda kufanya kitu hiki lakini nitakifanya kwa sababu 1, 2, 3, 4. Kama ni unakifanya kwa ajili ya kupata hela kwa ajili ya ada ya watoto wako, kama unafanya kwa ajili ya kupata ada ya kwenda masomo mwenyewe, kama unafanya ada kwa lengo la kwenda kununua kiwanja, kama unafanya ada kwa lengo la kwenda kununua kitega uchumi, kuanzisha kitega uchumi fulani, andika pembeni kwamba lengo lako ni lipi. Na ikiwezekana, kwa sababu mipango bila kuwa na smart, tunasema kwamba bila kuwa specific, measurable, attainable, real and time na time measurable, hauwezi kusema kwamba lengo lako ni lengo ambalo liko vizuri. Kwa hiyo lazima katika mipango ambayo unajiwekea au lengo ambalo utakuwa unajiwekea katika kitu ambacho ndio ukifanya, ni lazima uweze kujiwekea kwamba nafanya biashara hii au nawekeza fedha katika biashara hii kwa lengo hili na hili. Lengo lenyewe uweze kujua kwamba lengo lako linakuwaje. Fuata ile smart analysis kwamba kitu kiwe specific kinaeleweka, kiwe measurable kwamba kinaweza kupimika, kiwe attainable kinaweza kutimizika, kiwe ni real sio cha kubuni, na kiwe na kitu ambacho kina muda wa kuweza kutimizika na muda wa kuweza kukamilika vile vile, au unasema muda wa kuweza kukamilika. Kwa hiyo kwamba unafanya Namba mbili, uzingatie namba mbili vizuri zaidi. Namba tatu, weka malengo ya kutimiza katika kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa sababu unaweza kuwa umejifunza kuhusu biashara au fursa fulani, ukawa umejiwekea malengo au mipango ya kitu ambacho unaenda kukifanya, lakini bado ukawa unaona hakuna mwanya wa kwenda kutimiza nini, kutimiza kuwekeza fedha katika nini, katika ile fursa au katika ile biashara. Sasa weka malengo kwamba nataka niweze kuwekeza katika biashara fulani, na katika ile biashara itanigharimu kiwango fulani cha fedha ili niweze kuwekeza. Sasa kama kwa sasa hivi unajikuta kwamba haupo vizuri kifedha kuweza kuwekeza, ni vizuri kwanza kujiwekea malengo. Kwa malengo yangu mimi ili niweze kuwekeza katika biashara fulani, inabidi labda kila wiki au kila siku niweze kusave kiwango fulani cha fedha. Ina maana lazima uweze kuwa na budget ambayo itakusaidia mwisho wa siku uweze kupata kiwango fulani cha fedha ambacho utawekeza katika ile biashara ambayo umeiona au umejifunza kuona kwamba inakufaa. Kuweka malengo ya kutimiza katika kitu ambacho utaweza kufanya, kwa sababu unaweza kuhitaji fedha fulani ambayo hauna. Sasa lazima uweze kuwa na malengo ya kwamba ili uweze kufika katika ile target ya kiwango fulani cha fedha cha kuweza kuwekeza katika biashara, uweze kujiwekea malengo sasa kwamba nitakuwa na save hivi au itanibidi nifanye hivi ili niweze kuwekeza katika biashara fulani. Kuweka malengo ya kile kitu ambacho utaweza kufanya kwa baadaye, katika kitu ambacho utaweza kuwekeza kwa baadaye. Namba tatu, punguza na kama inawezekana ondoa madeni. Kuna watu ambao tuomba wamekutana na biashara ambayo wanataka kuwekeza, na walivyojifunza na kuweza kuifanyia research wakagundua kwamba ni moja kati ya biashara ambayo ni nzuri sana, inaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yao. Lakini kitu ambacho kinakuja ni kwamba katika vipato ambavyo wanavyo wanashindwa kuweza kupata kiwango cha pesa ambacho kitafanya waweze kuwekeza katika ile biashara, kwa sababu unakuta kwamba wana madeni ambayo yanapunguza nguvu ya kipato ambacho wanacho. Kwa sasa mfano kama ni wewe umeshakutana na biashara fulani ambayo ni nzuri, umekutana na fursa fulani ambayo ni nzuri na inakuhitaji uweze kufanya uwekezaji, lakini unajikuta kwamba una madeni. Cha kwanza, jaribu kupunguza madeni ambayo unayo ili ubakiwe na kiwango fulani cha pesa ambacho kitakusababisha wewe katika malengo yako uweze kufika katika kiwango cha kuweza kuwekeza katika ile biashara. Ikiwezekana punguza madeni, au ikiwezekana kabisa ondoa madeni ambayo unayo, ili angalau uweze kupata nguvu fulani katika kipato ulichokuwa nacho cha kuwekeza katika biashara au fursa ambayo umeweza kuichunguza au umeshirikishwa na ukaichunguza katika maisha yako. Madeni yanazuia watu wengi sana kuweza kufanya shughuli za maendeleo. Madeni yanafanya watu wengi sana kuweza kukwepana na fursa ambazo zikabadilisha maisha yao. Kwa jitahidi sana sana kwamba kama unataka kufanya decision ya kuweza kuwekeza katika biashara fulani au fursa fulani ambayo kabisa inaweza kubadilisha maisha yako, ondoa madeni. Madeni yanatufanya usiweze kufanya jambo lako kwa uzuri zaidi na kwa ukamilifu kwa jinsi inavyohitajika. Namba 5, weka akiba ya utimizaji wa lengo lako. Ndio ile kama katika namba 3. Weka malengo ya kutimiza katika kitu ambacho unataka kukifanya. Sasa kuna malengo ambayo ni ya kifedha, unaona, na kuna malengo ambayo inawezekana sio ni ya kifedha. Katika malengo ya kifedha tunasema kwamba sasa hapa mfano kwenye namba 5 tunasema kwamba weka akiba ya utimizaji wa lengo lako. Katika lile lengo ambalo utakuwa nalo la uwekezaji, linaweza likawa la kuhitaji kiwango fulani cha fedha ambacho unakuta wewe hauna. Na unaweza kukuta kwamba katika shughuli zako zingine za kawaida kuna kiwango fulani cha fedha ambacho huwa unakiingiza kwa mwezi, kwa wiki au kwa siku. Sasa ni vizuri baada ya kuweza kujua kabisa kwamba uwekezaji katika biashara fulani unahitaji kiwango fulani, ukaanza kuweka akiba kama ile hela kamili hauna uwekezaji katika ile biashara. Kuweka akiba utimizaji wa nini? Wa lengo lako. Kama itakuhitaji labda uweze kuwa na milioni 3 na kipato chako labda kila mwezi shilingi 100,000, 400,000, 600,000, jaribu angalia kwamba kila mwezi kwa shilingi 100,000, kwa shilingi hiyo fursa ambayo inahitaji uwekezaji wa shilingi milioni 3 labda. Kwa mtaji wao au kwa tunasema kwamba kwa kipato chako utaweza kuweka shilingi ngapi ili uweze kufikia lile lengo lako, kwa sababu ni lazima uweze kujiwekea bwana, uweze kujiwekea ile tunasema deadline ya kuweza kutimiza lengo lako lile ambalo unalo. Kwa labda hapa sasa hivi nimegundua kwamba kuna biashara fulani ambayo tunaweza kufanya uwekezaji, na hii biashara ni nzuri sana, inaweza kubadilisha maisha yangu, lakini kwa sasa hivi sina fedha ambayo ni nzuri. Sasa hapa labda naweza niweke malengo ya mwaka mmoja ya kuweka akiba ya kiwango cha fedha ambacho kinahitajika katika uwekezaji. Baada pale ndio unaweza kufanya uwekezaji. Sasa katika mwaka mmoja lazima uweze kujiwekea amount ambayo kama ni kila siku, kila wiki au kila mwezi unaiweka kama akiba kutokana na kipato ambacho unacho. Na ina maana katika vile viwango ambavyo ulikuwa unaviweka, ina maana ukifanya kwa miezi 12 iweze kuwa imefika target ya kile kiwango cha uwekezaji ambacho utakaweza kuwa nacho. Kuna vitu vya msingi sana sana kuweza kuzingatia. Nikwambia kwamba kabla ya kuweza kuwekeza fedha katika sehemu yoyote ile, cha kwanza kabisa zingatia kwenye kuhakikisha kwamba unajifunza kile ambacho unataka kuwekeza. Fanya research, lakini vile vile jifunze kile kitu ambacho unataka kwenda kuwekeza fedha yako. Namba mbili, Kuwa na mipango ya kitu ambacho unaenda ukifanya. Mipango yako ni ipi ya kitu ambacho unataka kukifanya? Kuwa na mipango. Namba tatu, weka malengo ya kutimiza katika kitu ambacho unataka kukifanya. Katika kitu ambacho utaenda kukifanya, ni kitu gani ambacho utaweza kwenda kukitimiza? Weka malengo. Kuna mipango na malengo. Kuweka mipango ya kitu ambacho unaenda kukifanya, tunasema ni sana kusema kuweka mikakati ya kutimiza jambo fulani ambalo utaweza kulitimiza. Ndio maana kuna kuweka malengo. Baada ya kuweka malengo, utakaweza kuweka mipango ya kutimiza yale malengo ambayo unayo vile vile. Namba 4, punguza na kama inawezekana ondoa madeni yako. Madeni yanaweza kusababisha kwamba usiweze kuwekeza fedha yako katika eneo lolote lile. Kujitahidi kuweza kupunguza au kuondoa madeni ambayo inaweza ikawa nikisababisha wewe kutokuwekeza katika biashara au fursa fulani ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Namba 5, weka akiba utimizaji wa lengo lako. Nadhani point nimeweza kuielezea. Kwa hiyo zingatia sana vitu hivi 5 kabla ya kufanya uwekezaji katika fursa yoyote au biashara yoyote ile ambayo inakuja mbele yako. Nilikuwa na machache kuweza kushiriki katika siku ya leo, lakini ningependa kusikia kutoka kwako kwamba ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza katika somo la siku ya leo. Na kwa wewe ambaye ni mgeni, usichoweza kusubscribe, share na wengine ili waweze kujifunza katika somo ambalo unaweza kushirikisha vile vile katika siku ya leo. Tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya somo lingine, na Mungu akubariki sana. Chao.